Ruto kufuatia uapisho wa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais hiyo jana. Gachagua aliyezungumza katika kaunti ya Kirinyaga, hata hivyo, alimtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi alizoahidi wakazi wa eneo la Mlima Kenya, huku akiwataka wabunge kuwajibika ipasavyo kupitisha mswada wa kahawa kama walivyowajibika kumwondoa mamlakani. Apollo Kamau ana uketo wa taarifa hii.
Ikiwa ni mara ya kwanza kuonekana hadharani kufuatia uapisho wa mrithi wake Profesa Kithure Kindiki, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alivunja kimya chake kuhusu uhalisia wa mambo na kusema kuwa hana shida na Rais William Ruto na kumkumbusha rais kutekeleza ahadi zake kwa eneo la Mlima Kenya kabla ya mwaka 2027.
Hata rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa.
Gachagua akiwataka wabunge kuwajibika kwa miswada muhimu kama miswada ya kahawa na vyama vya ushirika, akiwataka wabunge kuharakisha miswada hiyo kama walivyomtimua mamlakani.
Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa, ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja sasa. Tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa.
Licha ya kuondolewa serikalini, Gachagua kupitia wakili wake Ndegwa Njiru amesema ataendelea na kesi yake kotini kutafuta amri ya mahakama kufutilia mbali kuondolewa kwake mamlakani, akidai shughuli hiyo haikufuata sheria.
Sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili. Ukiangalia hakimu mkuu, Chief Justice, anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo. Ile si hii kesi ikifika pale mahakamani Supreme Court, tutafanyaje?
These are people who suffer from misuse.
Na huku wafuasi wake wakiendelea kuomboleza masaibu yake, magavana kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na Mutahi Kahiga wa Nyeri na Muthimi Njuki wa Tharaka Nithi wametoa kauli yao kwa eneo la Mlima Kenya kufuatia uapisho wa Kindiki.
And because Kenya is watching, and it's watching the people of the East and the West, this mountain has never divided us. It is just a feature where I've told you tunaonananga siku na mchana. Let us not have a divided region because of politics.
Excellency Riggy G, sasa umemuondoa katika haya mambo. Hiyo ni kumaanisha Nyeri haiko ama Nyeri itakuwa? Kwa sababu ni lazima tuulize, si tulipeana kura na kura zetu sasa zitaenda tu staili hiyo, ama sisi tutakuwa watu wa kuangalia wengine wakikula? Kwa hivyo tunamuomba rais akikaa aangalie, aanze kuwaza mbele.
Washirika wa Gachagua wamemtaka kushikana na viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wengine kama matayarisho ya kuunda chama kimoja kabla ya mwaka 2027.
Martha Karua rafiki yangu sana na mama ambaye mimi naheshimu sana kama kiongozi, manake ni kiongozi ambaye akichukua msimamo anafika hatima nayo. Mimi naomba watafute hao viongozi kina Kalonzo Musyoka, kina Natembeya, kina Matiang'i, mahali ambapo walienda, na watu wengi tukuwe na marafiki, manake hata sisi lazima tujipange. Kana nete ndo ito.
Licha ya kuondolewa kwake, baadhi ya viongozi na wakazi wa eneo la Mlima Kenya bado wanashikilia kuwa anatambua Gachagua kama kiongozi wa mlima, hii ikisababisha mtihani mkubwa kwa naibu rais Kithure Kindiki ambaye kwa sasa ndiye kiongozi wa juu zaidi kutoka eneo la Mlima Kenya serikalini. Apollo Kamau, TV47.